Huko Mashariki ya Kati, Israel imekabiliwa na ukosoaji mkubwa baada ya kushambulia kituo cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon. Hayo yanajiri wakati Iran ikisema imejiandaa kikamilifu kulinda uhuru wa taifa lake ikiwa Israel itaishambulia. Ripoti ya Bakari Ubena inauangazia kwa mapana mzozo huo wa Mashariki ya Kati.
Wanajeshi wa Israel wamekishambulia kwa risasi hivi leo kituo cha uchunguzi cha kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, kilichopo katika mji wa Naqoura kusini mwa Lebanon na kuwajeruhi watu wawili. Hayo yameelezwa na chanzo cha Umoja wa Mataifa ambacho kimeongeza pia kuwa vikosi vya Israel viliingia kinyume cha sheria kwenye eneo jingine linalosimamiwa na UNIFIL na ambalo lilishambuliwa pia hapo jana Alhamisi. China kupitia msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Mao Ning imeelezea wasiwasi wake mkubwa na kulaani vikali mashambulizi ya Israel dhidi ya ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa. Uturuki pia ililaani mashambulizi hayo yanayowalenga walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, na kusisitiza kuwa serikali mjini Ankara itaendelea kuunga mkono operesheni kama hizo za kulinda amani. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia, ASEAN, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kuchukuliwa hatua madhubuti ili kuepusha vita kamili nchini Lebanon, akisema kuwa kuongezeka kwa migogoro katika eneo la Mashariki ya Kati ni kitisho kikubwa kwa usalama wa dunia. Aidha, Guterres amelaani pia mashambulizi ya Israel dhidi ya kituo cha Umoja wa Mataifa na kuongeza kuwa askari wa kulinda amani ni lazima walindwe. Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema amani inahitajika.
Peace that is more necessary than ever.
Amani inahitajika zaidi kuliko hapo awali.
When we see the immense suffering of the people in Gaza, now extending to Lebanon, not forgetting Ukraine, Sudan, Myanmar, and so many others.
Unaposhuhudia mateso makubwa ya watu wa Gaza ambayo sasa yameenea hadi nchini Lebanon, bila kusahau Ukraine, Sudan, Myanmar na kwingineko.
Allow me to say, the level of death and destruction in Gaza, allow me to say, the level of death and destruction in Gaza something that has no comparison with any other situation I've seen since I am Secretary General.
Nathubutu kuambia kwamba kiwango cha vifo na uharibifu huko Gaza ni mambo ambayo hayawezi kulinganishwa na hali nyingine yoyote ambayo nimeshuhudia tangu niwe katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Huku hayo yakiarifiwa, watu 22 wameuawa na wengine zaidi ya 100 wamejeruhiwa mjini Beirut kufuatia mashambulizi ya Israel, huku chanzo kilicho karibu na kundi la Hizbullah kikisema kuwa mashambulizi hayo yalikuwa yakimlenga mkuu wa usalama wa kundi hilo Wafiq Safa. Kwa upande mwingine, Iran imesema haitasita kuchukua hatua kali zaidi ikiwa Israel italipiza kisasi mashambulizi yake ya makombora ya hivi karibuni. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema hivi leo Ijumaa kuwa Tehran imejiandaa kikamilifu kukabiliana na uchokozi wowote wa ziada. Kauli hiyo imetolewa baada ya waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant kusema kuwa Israel itaishambulia Iran kwa njia sahihi, ya kushangaza na itakayosababisha vifo.